Mwanasiasa fulani wa nchi jirani amekuja na yeye kutetea ujinga. Ya kwake kule yamemshinda. Hayawezi hadi yamenyauka, hayawezi hata kidogo. Tunaruhusu waje tena wanaingia nchini kwetu eti kuja kutetea ya kwetu na kati ya kwake yamemshinda. Tusiruhusu huo ujinga huo. Sisi hatujawahi kutoka hapa tukaenda kuingilia ya jirani tena ya kisiasa. Zaidi sisi tunahimiza tu. Na ndio maana mpaka leo tuna sifa katika bara la Afrika. Tanzania ndio nchi pekee inahimiza amani katika mataifa ya Afrika. Tuungane, tuwe na amani, tujenge nchi zetu. Ni Tanzania pekee yake. Lakini leo anatoka mtu tu huko amekuja, unajua mimi nataka uhuru wa serikali ya nani, unajua mimi, wewe unajua mimi, unajua twatoka mbali, twatoka mbali wapi? Nenda kwenu. Haiwezekani tukaruhusu huo ujinga. Kweli tuna uhuru, lakini usipitilize. Uhuru wetu ubaki kuwa na kiasi. Tusiwe na huruma hivyo. Tunawaruhusu watu kuvuka mipaka kuja kutetea waasi. Wanataka yanaotokea kwao kule yaje yatokee na kwetu huku. Tena wanapata uhuru wa kufika mpaka kwenye vyombo vyetu vya maamuzi. Wanaojiwa, unajua twataka kuwa wamoja, unajua tuachia uhuru siasa. Wewe ya kwako imekushinda. Tusiruhusu upuzi. Na watu wanauchekea. Athari yake ni mimi na wewe na kizazi chetu. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, lakini niziombe nyumba za ibada. Hebu turudi katika mfumo wa kutuvusha katika dhambi hizi ambazo tuko nazo. Tuombe Mungu sasa atusaidie japo zipungue. Tunawaamini, wanatuombea, tunawaamini na tunapiga magoti kwao kwamba bila wao hatuwezi. Waendelee kuiombea serikali yetu kama ilivyokuwa mwanzo. Pindi ngali tunazaliwa kulikuwa kuna kipengele cha kuziombea serikali zetu, viongozi wetu wawe na maadili mema, upendo, warudi kwenye kuheshimu mamlaka, warudi kwenye kusisitiza amani na utulivu, warudi kwenye majukumu yao ya kiroho. Wasituingize katika nyumba za ibada zikiwa ndio sehemu ya kujadili siasa. Nyumba za ibada ni sehemu takatifu ambazo Mungu amezibariki. Hakuna sehemu kwenye vitabu vyetu vya dini wameweka nyumba za ibada ni sehemu za kuongelea siasa, ni sehemu za kufundisha siasa. Siasa ni mchezo mchafu. Nyie wote ni mashahidi, siasa ni mchezo mchafu. Mchezo mchafu hauingizwi kwenye nyumba za ibada. Mchezo mchafu unaishia huko. Kama mna hoja, mnaona mnataka kuishauri serikali, tena tunaishauri kwa unyenyekevu, sio kwa kufoka foka. Mnashauri kwa unyenyekevu, mnaandika mashauri yenu, mnapeleka. Wakubwa wanawasikiliza, mazuri wanabeba, mabaya wanayaacha. Tupo katika taifa moja linaitwa Tanzania. Kamwe halitakatika, bali tutaendelea kuungana. Na tutakapoona vitu vya ovyo hatutakaa kimya tukidhani kwamba tunaogopa kwa sababu uko chini ya kivuli fulani. Eti kwa sababu wewe kuna kivuli nyuma uko nacho ndio uvunje amani ya nchi yetu, tukuangalie tu hivi. Haiwezekani. Mimi leo niko tayari kuondoka nchini kaacha watoto wangu wapo katika taifa lenye amani, lakini sitakubali nikaangalia hivi nikakengeuka eti kwa sababu mtu fulani yupo kwenye kivuli fulani, basi akiongea, akivunja sheria, Akidharau mamlaka, alafu tumwangalie tu. Haiwagi hivyo. Haiwagi hivyo. Haiwagi hivyo kabisa. Haiwagi hivyo. Lazima ifike mahali nyumba za ibada zibaki kwenye mifumo yake ya kutufundisha neno la Mungu, hofu ya Mungu, sala na mangineyo. Na mangineyo yenyewe yawe yenye kutujenga na kutuunganisha, sio yawe yenye kututenganisha kwa maslahi ya kwao wenyewe binafsi. Kuongea kuna kiasi, kuongea kuna mipaka. Angalia mipaka yako. Tuombeane amani, tuombeane uchaguzi mwema, tuombeane katika kipindi hiki, kila mmoja awe balozi wa mwenzake. Kazi ya kulinda nchi hii sio kazi ya jeshi la polisi peke yake, sio kazi ya serikali peke yake, ni kazi ya sisi wa Tanzania wote kulinda taifa letu. Na tunalinda taifa letu kwa maslahi ya sisi wenyewe. Hakuna aliyekuwa juu ya sheria. Hakuna aliyekuwa juu ya sheria. Hakuna na hatatokea aliyekuwa juu ya sheria. Basi tuheshimu mamlaka. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.